Ni sauti zinazolindima katika maeneo mbalimbali ya mashamba ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Muda mchache tu baada ya kupokea matrekta toka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, hapo ndipo shughuli za kilimo zimepamba moto katika kufundisha wanafunzi chuoni hapo, lakini pia kulima mazao ambayo ni tija kwa chuo na taifa kwa ujumla. Naye makamu wa mkuu wa Chuo cha Sokoine cha Kilimo SUA hayuko nyuma, mguu kwa mguu mpaka katika mashamba hayo kutaka kujionea kazi inayofanyika inafanyika kikamilifu. Ama kwa hakika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kama jina lake linavyojielezea, mambo yamepamba moto. Akizungumzia malengo na mikakati ya chuo waliojiwekea katika kufanikisha wanatumia maeneo yake kikamilifu, Profesa Raphael Chibunda anaelezea.
Si lengo la ziara hii, mimi Vice Chancellor pamoja na Deputy Vice Chancellor wa anayehusika utawala na fedha, lengo letu ni kuja kujionea kwa macho wenyewe shughuli za shamba ambazo tunajua zimeanza kitambo, kupitia idara yetu ya shamba pamoja na idara ya shamba la mafunzo. Mwaka huu tulikuwa tumejiwekea malengo ya kulima jumla ya ekari 300 zikiwemo 200 za mahindi na 100 za mtama kwa ajili ya utengenezaji wa chakula cha mifugo ya chuo, lakini vile vile kwa ajili ya kuwauzia jirani zetu na Watanzania wengine ili kukabili uhaba mkubwa wa chakula cha mifugo unaoikabili nchi yetu. Lakini kama ambavyo mnaweza kuona kwa macho yenu, mpango wetu wa kulima ulikuwa umefanikiwa. Tulikuwa tumelima, tumepanda mahindi pamoja na mtama, lakini kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa mwaka huu, kama wote tunavyofahamu, mvua zimechelewa sana kunyesha. Hata mahindi ambayo yalikuwa yameota tunaona yameathiriwa kwa sehemu kubwa sana na jua. Kwa hivyo tumefanya tena maamuzi kwamba tulime tu zao la mtama kwa sababu tunafahamu ni zao ambalo linastahimili ukame. Kwa hiyo kama unavyoona hapo nyuma yangu matrekta yapo yanalima, na tutaanza kupanda kwa kutumia planta na vifaa vingine vya kitaalamu siku hii ya leo, kwa malengo kwamba angalau tutumie hizi mvua ambazo zimeanza kunyesha ndani ya siku 5, basi tuwe tumeshamaliza kulima hizo hekari 300 na kuzipanda mtama kwa mwaka huu.
Kati ya hekari zake 300 ambazo 200 za mahindi na 100 za mtama ni moja ya malengo ambayo chuo kimejiwekea ili kukabiliana na njaa. Katika vyuo vilivyobarikiwa kuwa na eneo kubwa na lenye rutuba nchini Tanzania, hapa utakuwa unazungumzia Chuo cha Sokoine cha Kilimo SUA. Ekari zimekuwa zikinyemelewa na wafugaji, wakulima pamoja na wananchi kwa ajili ya ujenzi. Hivyo mkakati madhubuti wa kuokoa maeneo hayo ni kama anavyoelezea.
Labda niseme kwamba kwa sababu kwa muda mrefu chuo vile vile kilikuwa kimesitisha ukulima mashamba makubwa kwenye maeneo mengi ya chuo kutokana na gharama kubwa sana za uzalishaji, lakini wakati mwingine na upungufu wa bei kwenye wakati wa kuuza, ilitoa nafasi kwa baadhi ya wananchi ambao hawapendi kufuata sheria na kufuata taratibu, wakaanza kuvamia mashamba ya chuo. Lakini sasa hivi mbali ya kesi ambazo tunaendelea nazo kwenye baadhi ya maeneo, chuo kimeamua kuyatumia haya maeneo ili kuhakikisha kwamba wananchi hatuwapi mwanya wa kuja kuyavamia na kupunguzia chuo chetu uwezo wa uzalishaji kwa sasa, lakini hasa kwa siku za mbele. Kwa hiyo mbali ya kilimo hiki tunachofanya cha mtama, lakini kama unavyofahamu tunalima shamba letu la mafunzo ambalo tumepanda mimea aina mbalimbali. Lakini tayari tuko kwenye mazungumzo na Benki ya Taifa ya Kilimo ili waweze kutusaidia tuweze kulima shamba kubwa la mkonge, kwa sababu tunafahamu dunia sasa inabadilika kutoka kwenye matumizi ya synthetic fibers au kutumia fiber ambazo ni artificial, na sasa hivi kuja kutumia natural fibers. Kwa hiyo sisi tunakwenda kulima shamba kubwa la katani, na mpango wetu kwamba ndani ya miaka 4 ijayo chuo kiweze kuwa na shamba hilo, lakini vile vile tuweze kuanza kufanya ile semi processing kwa maana ya kuwa na korona ya chuo. Hayo tumeyaweka kwenye mkakati wetu na tumenuia kuyatekeleza.
Naye Bi Rusura Musile, mtaalamu wa vipando katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, anaelezea jinsi mpango huo ulivyoweza kusaidia kuokoa na kutekelezeka katika kilimo na ulinzi wa maeneo hayo. Ametoa wito kwa wananchi kuacha kushambulia maeneo hayo, kwani wanajidhulumu wenyewe katika kufikia malengo na maendeleo hasa katika sekta ya kilimo.
Ni kweli Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine kina takribani ekari 300 za ambazo zinaweza zikalimwa mazao mbalimbali, na ekari hizo kwa sasa hivi tunazitumia kulima mazao ya mtama, mahindi na alizeti kwa msimu wa mwaka 2019. Chuo kilikuwa kimelenga kulima ekari 500 za mtama, alizeti pamoja na mahindi, lakini kulingana na hali ya hewa ya mwaka huu tumeona tuconcentrate kwenye zao la mtama ambalo lina uwezo wa kuvumilia ukame, maana kwa sasa hivi tulitegemea kwamba tuwe tumeshalima na mahindi yameshakuwa makubwa na tulifanikiwa kupanda mahindi, lakini mvua hazikuweza kuja kama tulivyokuwa tumetarajia. Matokeo yake tumeona kwamba maeneo yale kwa sababu tumeshayalima, basi tuache ile zao la mahindi na alizeti ambalo pengine litahitaji mvua zaidi, tuzingatie zaidi zao la mtama ambalo lina uwezo. Wanafunzi huwa wanakuja moja kwa moja mashambani kwa ajili ya practical, na hata wakati wa field practicals wanapokuwa wanaenda kwenye field practical, wengine wanabaki katika maeneo ya chuo na wanashiriki moja kwa moja shughuli za kilimo katika haya maeneo ya chuo kwa ajili ya kujifunza zaidi.
Mtazamaji wa SUA Media Online TV, haya ni mambo mazuri ambayo yanatoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, na hiki tulichokuletea leo ni moja ya mambo ambayo yanatekelezeka katika chuo chetu. Endelea kuangalia vipindi vinavyoendelea kupitia SUA Media Online TV, lakini usiache kusubscribe na kushare chaneli yetu hapa hapa ili upate mengine mazuri ambayo tunakuandalia. Kwa sasa niseme kwa heri.